Rudisha vitu ulivyoibiwa. Una duka, wezi wamebomoa, wakaiba, ama unaishi nyumbani. Nilipigiwa simu na mtu mmoja kwamba yeye kila akienda kazini, akirudi nyumbani wameiba mizinga yake ya nyuki. Kila akienda kazini, akirudi nyumbani, wezi wanakuwa wameiba mizinga yake ya nyuki. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kurudisha mali iliyoibiwa, vitu vilivyoibiwa. Karibu katika familia yetu pendwa, ni ukaribishe tena mpendwa mtazamaji. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini universe, ninaamini mkojo, maji ya kisima yanayotoka ndani ya mwili wangu, ninaamini chumvi ya mawe, ninaamini nguvu, energy na mitetemo iliyoko ndani yangu. Amini kwamba ndani yako una kila kitu. Amini kwamba dunia hii, yani universe, ina kila kitu unachohitaji. Kikubwa ni wewe kuiamini, kufanya kitendo cha imani, halafu iache, itakujibu kwa muda wake. Ukiwa na mambo yamekutatiza sana, wakati mwingine tumia nguvu kumlazimisha Mungu. Unamlazimishaje Mungu? Kwa kufunga. Kufunga, kuomba katika dini yako yoyote. Amini dini yako, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa mpagani, amini. Kikubwa ni imani. Lakini usivunje sheria ya nguvu za asili, usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu, usivunje sheria ya nguvu za wanadamu, usivunje sheria za nchi. Basi leo nitafundisha jinsi ya kutumia tunda la nazi. Mpendwa mtazamaji, bahati mbaya nimechelewa kwenda sokoni, lakini kila mtu anajua nazi. Nazi hizi zinazoota pwani ambazo watu hutumia kuweka tui lake kwenye vyakula. Sasa hapa nitatumia mfano. Kwa mfano, hili ni tunda la nazi. Huu ni mfano. Umeibiwa, unataka urudishe vitu vyako ama uweze kuvipata vitu vyako, upate taarifa mahali vilipo. Utachukua tunda la nazi. Kawaida tunda la nazi huwa lina macho matatu. Huwa lina macho matatu. Halafu utachukua makapeni nyekundu. Makapeni nyekundu. Utachora mstari katikati kuizunguka hiyo nazi. Namna hii. Tunda la nazi halina bei, hizo shilingi 1000 tu. Tunaona hapa nimechora mviringo kulizunguka nazi, haya macho yake yako juu, haya matatu. Halafu utatoboa jicho moja hapa. Nazi kumbuke na macho matatu, toboa jicho moja. Ukishatoboa jicho moja, utachukua chumvi ya mawe namna hii. Halafu utachukua pilipili kali, pilipili ya unga original kabisa, zinapatikana kwa Wahindi. Wahindi au Waarabu au watu wanauza viungo, wanakuwa na pilipili kali, pilipili nyekundu kama hizi, pilipili kichaa zinakaushwa zinasaga. Changanya kwenye hii chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe inakuwa na mabonge mabonge hivi. Utaweka kiasi cha kutosha, kijiko cha chakula nyingi. Ichanganye pamoja, isage, itwange. Ukishaitwanga nazi yako hapa tayari tumeshatoboa jicho moja. Toboa jicho moja tu, kitundu kiwe kikubwa. Tumia msumari kutoboa, msumari na nyundo. Halafu chukua hii pilipili uliochanganya na chumvi ya mawe na ukaisaga, ilazimishe kuingiza hapa kwenye hiki kitundu cha nazi. Usitoe maji yake, maji yaache humo ndani ya hili tundu, ndani ya hii nazi. Halafu ukishaweka hii chumvi na pilipili, tafuta kimfuniko, funika hapa kwenye hili tundu la nazi. Hakikisha chumvi yote imeingia humo. Halafu utachukua marker pen hii nyekundu. Tayari tumeshaweka mstari namna hii, unaona? Hili ni tunda la nazi. Huu ni mfano. Kama unamfahamu mwizi aliyeiba, mwandike jina lake hapa. Sasa mara nyingi ni vigumu sana mtu kumjua kama kaiba. Kama haujui aliyeiba, andika vitu vilivyoibiwa hapa juu ya mstari. Kwa mfano umeibiwa TV ama nguo dukani, andika nguo. Au chochote, mali yoyote, hata nyumbani, andika mali iliyoibiwa. Halafu chini ya huu mstari utaandika nirudishie ama nirejeshee mali yangu. Mimi Lois wa Mwanza. Unataja mtaa mali ilipoibiwa. Unaandika na jina lako, majina yako matatu. Halafu Utachukua hili tunda la nazi kaliweke eneo lilipoibiwa. Kumbuka kufunika kakana ili maji ya nazi na pilipili zisitoke humu ndani na chumvi. Utaenda ukaiweke nazi siku 3 eneo la tukio walipoiba. Siku ya 3 jioni au siku ya 4 asubuhi sana, ifate hii nazi alfajiri. Nenda njia panda, njia panda ambayo kuna T, kuna T. T maana yake inamaanisha kuna barabara kubwa alafu nyingine inachepuka kushoto au kulia. Lakini isiwe njia panda. Njia panda kawaida ni njia tatu. T, T, yani inakuwa ni barabara hivi kubwa alafu nyingine inachepuka hivi pembeni. Sasa pale katikati ya T nenda asubuhi. Ukishafika na hii tunda la nazi, iombe universe, muombe Mungu. E Mungu, mimi mwanao fulani nimeibiwa mali zangu hizi na hizi na hizi. Nakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya hili tunda hilo liumba, kwa neno tu, nami natamka neno, huyu mwizi aliyeiba hizi mali zangu zote azirudishe, azirejeshe kwangu tena, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa nguvu ya ulimwengu, yani universe. Chukua hili tunda la nazi, pasua kwa nguvu zako zote. Lisipopasuka dawa imeharibika, unarudia upya. Kwa hiyo tumia nguvu sana kupasua hili tunda la nazi. Likishapasuka, sema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu mali zangu zitarudi. Ondoka hilo eneo, usigeuke nyuma, wala usiongee na mtu, wala usalimiane na mtu. Na ndio maana nasema iwe ni alfajiri sana, saa 10 au saa 11. Ukifika nyumbani, kabla hujaingia ndani, nawa uso wako, mikono na miguu, au ikiwezekana oga kabisa. Kama itakuwa labda kumepambazuka, oga. Kwa nguvu za ulimwengu, subiria ndani ya siku 7. Eiza mwizi atarudisha mali zote. Kwa nguvu za ulimwengu atakamatwa, atarudisha mali zote, atapata mateso tu ndani ya siku 7. Au utaletewa taarifa mahali mali zilipo ndani ya siku 7. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia tunda la nazi kwa ajili ya kurejesha mali zako zilizoibiwa. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia naamini universe. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Lakini pia ninatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa wiki 4, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7. Tunazo dawa matatizo yote ya kizazi, ugumba, PID sugu, magonjwa ya zinaa sugu, UTI sugu, na kutibu kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja unapona. Lakini mara nyingi PID, UTI hiyo ni wiki 2, ila magonjwa makubwa kama uvimbe wa kizazi wiki 4. Ninazo dawa kwa ajili ya tezi dume, prostate, kwa ajili ya wanaume wazee wanaoziba mkojo. Lakini nimekuja kuchunguza pia kwamba tezi dume inasababishwa na kutokushiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Kwa hii inakupelekea baadaye kuja kupata ugonjwa wa tezi dume, na hatari zaidi itakuwa ni kwa wewe ambaye uliwahi kujichua, uliwahi kufanya masturbation kwa muda mrefu sana. Huwezi kukwepa tezi dume uzeeni. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unakuwa na mpenzi au unakuwa na mwanamke au unakuwa na mke kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara kwa ajili ya kulinda tezi yako ya prostate. Tunazo dawa kwa ajili ya tonsils, magonjwa ya kinywa, meno, fungus za fizi, ulimi, matonsils, matezi ya kooni pamoja na kilimi. Magonjwa yote ya kinywa utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 1 mpaka 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha presha na sukari, tunaishusha inakaa kawaida ndani ya mwezi mmoja, na utakuwa unapima kila wiki kuangalia maendeleo. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya presha, au mtu aliye paralyze stroke kwa sababu ya presha. Lakini mtu kama presha imeshaleta madhara, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, vinyama vinavyoota kwenye jicho kuanzia hapa jicho leupe kwenda jeusi, matatizo macho yanayowasha sana, matatizo yote ya macho. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, mafua, magonjwa allergy ya mafua, kikohozi sugu, asthma. Tunakutibu kwa muda wa wiki 3, unapona kabisa.
Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa inayosagana, mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini, figo na kansa hatua ya kwanza. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Unafanya biashara haina wateja. Hizi remedy ninazofundisha, badilisha remedy moja kila wiki. Ipo siku universe itasikia. Na mara nyingi ndani ya siku 40 tunaanza kuona matokeo, unaanza kuona matokeo. Na ili ujibiwe haraka maombi yako, jifunze kuishi kwa amani na familia yako na wazazi wako, mke wako, mme wako, watoto wako. Universe inafungua baraka haraka sana. Na pia jitahidi kuogea sana dawa za kuondoa mikosi kama ninavyofundisha. Nazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mpenzi anayekusumbua sana, mpenzi aliyekuacha bado unamhitaji, atarudi. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume na wale wanaotaka kujifunza kutibu magonjwa sugu mbalimbali ninafundisha. Kikubwa unanipa taarifa mapema. Na wale wanaotaka kujua zaidi kuhusu universe, nguvu za ulimwengu, utalipia kidogo hela ya ushauri kidogo. Alafu nakushauri vitu vikubwa sana ambavyo vitakusaidia maisha yako yote na wewe utasaidia wengine huko. Na ninatuma dawa mikoa yote Tanzania, ninatuma Afrika yote na dunia yote. Nchi za Ulaya, nchi za Dubai, napokea simu za Oman, napokea simu mbalimbali kutoka nchi za Kiarabu. Huko ninatuma dawa kwa DHL. Tuna huduma nzuri sana ya DHL ama njia ya posta. Lakini kwa wewe ulioko nchi za hapa karibu Afrika Mashariki hapa, ninatuma dawa kwa njia ya basi Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. Natuma kupitia Kampala, Uganda, pale kuna magari ya nchi zote. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Wakati mwingine simu yangu inakuwa busy sana, haipatikani. Tuma message, nitumie WhatsApp, nitumie message za kawaida. Nikichelewa kujibu labda tu nina wageni, lakini kama sina wageni wanajibu zote. Ukiona simu haipatikani, tuma message ya kawaida, tuma WhatsApp, nitaziona. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, hii ni kwa ajili ya WhatsApp. Anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Biblia nasema ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka ukatupwe huko. Una uwezo kabisa wa kuishi kwa amani. Asante kwa kunitazama, karibu kwa kipindi kingine. Kwa heri.